Of course tumerejea tena hapa na kama ambavyo huwa unajua ada, ni muda wa Dr. Elie inakuwaga pale saa 2:30, lakini leo kidogo kutokana na ratiba ya Apostle Moses Kingo amekula muda wake, lakini sio mbaya tukazungumza hata dakika 5 tu hapa ili tuweze kuwa tumekwenda sawa. Karibu sana Dr.
Asante.
Kwa tupige mpaka dakika 10, 15, Bela apige mpaka kasorobo,
Wewe unamsikiza director unasemaje G maarufu?
alafu tumalize
Aya basi dakika 10, si ndio?
10, 15,
Haya 15 sawa. Karibu Doctor.
Asante.
alafu Bela twende hadi kasorobo, alafu pale tupige sana hapo na issue yetu very better.
Sawa. Sunday update. Meremeta. Basi tumpe Doctor dakika 10 naomba. Niruhusu kuna hiyo.
Umuombe yeye sasa.
Nakuomba Doctor dakika 10.
No, it's okay.
Okay, fine. Safi vizuri. Karibu.
Asante. Tuliacha swali.
Last week.
Mimi nimesahau kwa kweli.
Umesahau kukumbuka, hujasahau.
Nimesahau kukumbuka.
Okay. Ndugu mtazamaji, tunakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. We got 10 minutes. Well, last week Brother Sam alituacha na swali ambao ni nyeti katika maisha yetu kuhusu sababu na jambo. Tulisema hakuna jambo linalodumu milele bali sababu. Katika maisha ya mwanadamu tuna majina matatu, na jina la kwanza linakuwa define kwa uaminifu wenyewe. Kuna jina halisia, kuna jina asilia na kuna jina la unyama. Sisi sote kama tulivyozaliwa tuna majina matatu hayo. Jina halisia ni jina la wito wako, jina la wito wako kama Yesu, kama Yahoshua, kama Musa, majina kama hayo. Jina asilia ni jinsi na jinsia. Mwanaume, mwanamke, binti, mvulana ni jina asilia, ndipo asili yetu inapokaa. Na kuna jina ya unyama, jina la unyama ni jina ambalo wazazi wanakupa. Ndugu zetu huko Songea kwa kina Sam Sasali wanaelewa maana hilo, wanaita Mapunda, Mbawala, unaona eh?
Komba, Katembo,
So Katembo, majina yenyewe, kwa sababu jina kwa Kiingereza linaulizwa kwa question mark what. What ni kwa vitu. Now tunarudi hapo, umepata picha.
what is your name?
What is your name? Jina lako nini? Kusema jina lako nani, tunakosea lugha. Na tuseme jina lako nini, kwa sababu jina ni kwa vitu, kwani wazazi wanatoa jina kwa mwili.
Nini?
Mwili ni jambo, lakini sababu yako ya kuwepo, sababu ya wewe kuishi ni uhalisia wako, ndio inayobeba hata legacy utakavyokumbuka.
Halisia.
Hata kazi tunaofanya hapa, yani usipoacha legacy hujafanya kazi. Tunazaliwa hapa watu tuna fight kutafuta pesa, kutafuta kazi, kutafuta kujenga nyumba, lakini hizo zote sio legacy. Legacy inaambatana na jina lako halisia.
Halisia.
Ndipo pana wito wako, ndipo pana kazi uliowekwa dunia hii kufanya, ndio uhalisi wako ulipo, na ndio sababu.
Hapo ndo halisi yako ilivyo.
Sababu ya kuishi ndio jina lako. Sababu ya kuishi ni wito wako. Ina maana mambo yote yanayokufikia maishani, ndugu mtazamaji, yatapita kasoro sababu ya kwako kuwepo, na Mungu atatuhukumu kulingana na sababu. Alikutuma kwa nini na umefanya nini ulipokuja duniani? Hatujaja hapa kutafuta vitu ama kupata vitu, tumekuja kuvitimiza. Tajiri hazikwi na mali yake, maskini naye anazikwa bila mali, kwani hana. Lakini tulikuja uchi, tutarudi uchi. Kila mmoja na wito wake wa kutimiza katika dunia hii.
Wa kutimiza
Inabidi kila mmoja, siku nyingine tutaandaa somo la kusaidia kila mmoja anaweza ka pinpoint vipi, kwa sababu kusudi ni moja tu.
wito wako.
Kusudi ni moja. Unaweza kufanya kazi tofauti, wito tofauti, lakini kusudi ni moja. Ni sawa na mtu anayekupa chakula na mtu anayekununulia nguo, amekupa vitu tofauti, lakini watu wote wameonyesha upendo, kukujali. Turudi hapo because we got just like 7 minutes. Ndugu mtazamaji, kumbuka tumeanza kuongelea wajibu wa mwanaume na mwanamke kwa pamoja, tukisema uaminifu wote wawili inabidi wabebe. Concept ya uaminifu inaleta utata mkubwa mno katika dunia. Watu wengi tunavyoonekana kama tulivyo hapa, kila mmoja tukisema uongelee historia yako ni majanga. Ina maana kila mmoja wetu katika dunia hii, hata sisi tunaongea hapa, kuna mapito yetu ya giza.
Hata yule unayefikiri ni mtakatifu anavyokuombea unadondoka, ana mapito yake ya giza. Kila mmoja na changamoto za kwake, mambo ambayo asingependa watu kujua, mambo ambayo watu wakijua yeye anakerwa, hata wangeweza kumbeba. Kila mmoja na mapito yake. So katika maisha, uaminifu ukidaiwa kwa mwanadamu ni kosa kubwa.
Ukidaiwa.
Uaminifu ukidaiwa kwa mwanadamu ni kosa kubwa mno, kwani kila mwanadamu ana kushoto, ana kulia, ana kuume. Ina maana ana kasoro na usahihi wake. Mtu pekee ambaye unaweza ukamdai uaminifu ni Mungu, lakini kumdai uaminifu ni marufuku.
Yaani kumdai kwa maana kwamba huyu sio mwaminifu.
Usiniulize swali kwa sababu umenipa dakika 10. Uniache mimi ni flow tu.
Sawa.
Asante sana.
Asante.
Kwa sababu ukiniuliza swali tutapanuka hapa, tutafunguka, itakuwa balaa.
Itakuwa shida.
Kosa sio la kwako, muda.
Sawa.
Ndugu mtazamaji, msimhukumu ndugu Jimmy, tumechelewa kuanza. Tunatoka mbali, tunaanza kwingine na kadhalika. So, lakini 10 minutes is enough. Uaminifu unaweza ukadaiwa kwa Mungu ambaye ni aminifu asiyebadilika. Kinachomfanya Mungu aitwe Alpha na Omega ni uaminifu. Kinachofanya Mungu awe the same jana, leo, hata milele ni uaminifu. Mwaminifu abadiliki. Na mtu asiyebadilika amepewa fursa kubadilisha na kubadili. Only asiyebadilika ndiye anayeweza kubadili na kubadilisha. Anayeweza kuendeleza ni yule ambaye aendelei. I'm going to say that again. Anayeweza kuendeleza ni yule ambaye aendelei. Ukiona mtu anataka maendeleo, na maana yeye hawezi kuendeleza. Ndio maana watu wengi walioendeleza hata kisiasa, ukifuatilia maisha ya kwake mwenyewe yuko kawaida. Mwalimu Nyerere ni mfano kwetu. Alikuwa kawaida kabisa. Na watu wengi viongozi wako hivyo. Na mtu yeyote anayesababisha maendeleo anaga lengo la kuendelea yeye. Bahari haiendi, ndio maana maji yote yanaenda kwake na yeye maji makuu. Ili uwe na ukuu inabidi uwe na utayari wa kupokea na kubeba badala ya kukwenda wewe, kwani unapokuwa ukienda utamwaga sehemu. Yeyote anayetaka aendelee sana, maendeleo yako yataishia kwa watu fulani. Kuna watu watakao uchombeza chombeza na wapa hela. Kuna watu watakao kuimbia imbia na wapa hela. Kuna watu ambao hawajatumika hata hawajafanya hata kazi uliofanya wewe, ndio watabaki wanafaidika na hiyo hela. Sulemani alisema hivyo, unatafuta kwa bidii lakini siku ya mwisho inabaki kwa wengine. Uaminifu unatakiwa udaiwe kwa Mungu, lakini Mungu ni marufuku kumdai uaminifu. Inabidi uwe na uaminifu ili akupe. Na mtu pekee ambaye anakupa uaminifu kwa uaminifu ni Mungu, kwani yeye ni aminifu. Are we together on that?
Together.
Zaburi 18:25, Mungu yu mwaminifu kwa waaminifu. Lakini mwanadamu hawezi kuwa mwaminifu kwa waaminifu, kwani ni marufuku. Yesu alisema katika Luka sura 14:12 hadi 14 kwamba usitende mema kwa wale ambao wana uwezo wa kukurudishia mema. Ina maana usiwe mwaminifu kwa mtu ambaye anaweza akawa mwaminifu kwako. Kwa Mungu yeye ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu yeye atakaye kujibu ni yeye, sio mwanadamu mwingine. Kwani mwanadamu sisi tunabadilika. Ndio maana tunamtegemea Mungu. Wanandoa wengi katika mahusiano alikuwa anategemea, ulikuwa unategemea uaminifu kutoka kwa mwenzako awe perfect, abaki kama alivyokuwa, kama alivyoahidi kwako. Kumbe mtu anayekukosea uaminifu, anayekusaliti amejisaliti. Hakuna mwanadamu anayeweza kumsaliti mwenzake. Yuda alimsaliti Yesu ili Yesu aende msalabani, ainuliwe. Lakini wa kwanza kufa ilikuwa Yuda, hata Yesu bado yeye ameisha jinyonga. Alafu Yesu alifufuka, Yuda hakuwepo tena. It means msaliti yeyote yule ni mtu ambaye aliaminiwa. We can only be betrayed by the people we trust. Usiyemwamini hawezi akakusaliti.
Of course.
You see that? Anayekusaliti ulimwamini. Sasa mtu yeyote ambaye ni msaliti, Anayekusaliti kwenye ndoa, katika maisha, katika mahusiano, usiwe na wasiwasi naye, kwani akikusaliti usizani kwamba amekusaliti wewe, kwani amejisaliti. Uaminifu ndio unaomfanya mtu aende na Mungu proportionally. Ukikosa uaminifu katika ndoa, hujamkosea mke wako, hujamkosea mume wako, umemkosea Mungu, na kwa kujikosea wewe mwenyewe, kwani wewe ni sura ya mfano wake. Maisha ni subject, ni uhusika. Wewe unapoahidi kwamba nitakuwa na wewe milele, takuwa na wewe kwa shida na raha, unapotamka hivyo ni neno la kwako umeumba. Ukikanusha kauli hiyo, umebomoa, umevunja ulimwengu wa kwako. Ndugu mtazamaji, tutafunga ukurasa kwa kusema mtu anapokosa uaminifu kwako, si kwako amekosea uaminifu, amejikosea yeye uaminifu. Ndio maana ukimhurumia aliyekosea, Mungu anakupenda zaidi. Ukimsamehe aliyekutendea mabaya, Mungu anakuhesabu mtu unayekwenda kwa usawa wa moyo wake, kama alivyokuwa Daudi. Daudi alikuwa na uzinzi, uasherati, mnajua historia yake. He's our brother, inabidi tumuongelee. Lakini Daudi, Mungu alisema huyu hapa ni mtu ambaye amekaa mkao kwa usawa wa kupendeza moyo wangu. Kwa nini? Alikuwa na roho ya kumsamehe mtu kama Sauli aliyekuwa anatafuta kumuua, yeye akipata nafasi akulipiza kisasi. Ina maana Daudi alikuwa aminifu akisema siwezi kumwaga damu ya aliyepakwa mafuta. Ndugu mtazamaji, Mungu ndiye anayeweza kulipiza kisasi. Mungu ndiye anayeweza kutulipa sote kwa usawa wa matendo yetu. Mume wako, mke wako alikuahidi. Ndio maana bora kukataliwa kuliko kumkataa mtu. Anayevunja ndoa na anayepewa taraka ni watu na anayepewa anayefukuzwa ni watu wawili tofauti. Wewe ukiamua kuvunja ndoa yako, kuvunja mahusiano, kumsaliti mtu mwingine, popote uendapo usimtarajie Mungu kwenda na wewe. Mungu anawapokea wenye imani na anakwenda kwa usawa wa mkao wetu kitabia. Anayekusaliti kajisaliti na atakutangulia mbele ya haki. Unapolipiza kisasi, hakikisha umeandaa kaburi mbili, kwani wewe una bahati ya kufa wa kwanza. Achia Mungu alipize kisasi. Unapokosewa uaminifu katika mahusiano, hujakosewa wewe, amejikosea mwenyewe muhusika. Na Mwenyezi Mungu anayewapa waaminifu kwa uaminifu wao, wakatili kwa ukatili wao, atadili naye. Usijiweke kwa nafasi ya Mungu, kwani na wewe una mapungufu kwenye sekta fulani, labda hujakosea kama yeye. Dereva mzuri na asilazimishwe kusafirisha ndege. Uaminifu wake kwa gari, yeye sio pilot, sio rubani. Usimlaumu akishindwa kuendesha ndege, kwani sisi sote hata uaminifu mipaka, maisha mipaka. Bwana Mungu akubariki, tuwapenda daima, and thanks for your time.
Baada ya kusema hayo, mimi no comment. Tunatoka mtazame Sara Nyogele akisema nakupenda. Tunarudi hapa na Bella.
Kila mtu ana dark pages, ana kurasa ambazo kama unampa mtoto asome maisha yako, unamwambia ukurasa wa 8 ruka, wa 9 ruka, wa 10 ruka, wa 11 ruka. Usitarajie uaminifu kwa mtu.